Haya, mimi nashukuru Mungu, tuko na walio wameanza kuchanuka kama Edwin Sifuna. Na jana Edwin Sifuna hii kitu yenye aliongea, by the way, sasa ukiangalia sasa broad based government hakuna mahali inatusaidia hata sisi. Ndio unapata inafika mahali hata ukikosana na bibi kwa nyumba, enda watch movie baadaye kumwangalia. The same same Sifuna, kuliko nianze kuwatch maneno ya broad based government na Mbadi, waje niwatch nini? Niende niwatch mpira. Hata kama sasa ndio tutapigwa, tujue tumepigwa. Lakini unapata saa hii bado tunaambiwa saa hii tuko na kitu inaitwa 2 point something billion inasoma kutoka kwa finance bill, kutoka kwa finance. Kila kitu ikikuja, Mbadi mwenyewe asomi, anapatia mtu mwingine aseme, ndio ikuje patikane ni Mbadi mwenyewe. Ni hao watu wenye walikuwa wanapiga kelele kabla waingie kwa government. Hii ni group yenye Raila walikuwa pamoja. Ndio kwa sababu nikisemanga mama mboga wenye Ruto alikuwa anasema kumbe alikuwa amegundua watu wenye anapata mama mboga ni Raila Amolo Odinga, wa pikipiki walikuwa na akina Mbadi. So Sifuna akiongea ama Sifuna ako right, mimi kwangu Sifuna ako right. Pia yeye kama unaona nini, fukuzeni Sifuna kwa chama ya ODM ama mmuue. Tumeshazoea sisi pia kama walio tumeshazoea. Kuna vitu zinafanyika sasa kwa hii broad based government. Unapata wakina nani? Unapata mtu kama nani? Opiyo Wandayi. Wamechukua 47, 45. Sijui ni 45 areas. Na hujui ni za wapi? Wanataka kuweka stima. Hujui ni za kwao. Unaweza fikiria hivyo ni labda ni za Rift Valley. Then mtu kama huyo utamwatch. Ukuje mtu kama Mbadi. Mbadi amechanganyikiwa mpaka amefika mahali amekaa kama wazimu. Kesho anaongea hii, kesho kutwa anaongea hii, kesho ingine anaongea. Na kitu yenye imekuja kwa akili yake ni pesa. Pesa. Yuka na ako na shuka Kasongo. Asipofanya vile amemwambia ni lazima. Sasa watu kama hawa kweli utakuwa unakaa kwa TV. Hata mimi nikiona saa hii nani baadaye naongea kitu, hiyo TV heri nizime. The same same pia Wandayi. Nifunge. Hakuna kitu. Hawa ni watu waliingia kwa serikali kutaka kutupima akili. Wakiwa na Raila Amolo Odinga, mtu wa 80 something years bado ndiye anawa control. Halafu wewe kijana uko na future yako na mtu ako na 80 something years, Raila Amolo Odinga bado anatafuta nyota yake. Na wewe bado uko na 25 years, bado unatafuta uongozi na mtu anakulalisha vile anataka. Ukikuja wakina Mbadi, wewe unang'ang'ana na maisha, unang'ang'ana na maisha. Mtu akikuja kwa TV anakusomea. Sijui serikali iko na hii inataka hii pesa 50 something. Na nikuulize 2 point something billion yenye ina nini? Inaenda kukopa Israel ya kununua missiles. Missiles inataka kufanya nini hapa Kenya? Ni nani anaosi hizo pesa? Mwenye ako kwa finance.
Olo pesa ging'iewo missiles kar mondo giol.
Nani ako kwa hiyo finance? Ni Mbadi. Alafu mtu kama huyo utakuwa na watch. Hapa Kenya sisi tuko vita gani tuko nazo za maana zenye unasikia wamekopa 2 point something billion za kununua missile? Kuna kitu gani tuko nayo yenye inafaa saa hii ikopo deni inunue missiles zenye zinakuja kununua hapa Kenya? Bwana, mimi nataka kuambia tu wa Kenya hivi, mimi Sifuna akisimama imara hivyo, tupate watu wengine wasimame imara, tutakaa tukijua Sasa hii Kenya mahali tunaelekea mahali pamoja. Lakini hakuna haja wewe unafuata mtu ja huyu mtu amekusaidia. Na huyu mtu akishakusaidia, ujui yule Mkenya yeye amekusaidia, lakini ajui huyo mwenye alimpigia kura ni mtu fulani. Maneno ya kina Badi, wakina Opiyo Wandayi, wakina Hassan Joho, wakina Wycliffe Ambetsa Oparanya, ni watu wamesukumwa. Badi akiingia pale akaingia na kifua yake. So wewe unakaa tu kwa news, vitu zinakuja tu naambiwa ati kwa treasury pesa fulani imepotea. Last ilikuwa ni 4 something. Imeenda imepotea. Bilioni. Na ukiuliza hiyo bilioni ilienda wapi? Wakwambii. Sasa unasikia State House ya Ruto, ofisi ya Ruto. Kwa kila nini inagharamika 4 point something billion. Ni nani ako kwa nini? Kwa treasury ni Ruto na nini? Ni Mbadi. Hata ya Ruto ningepiga peke yake tu. Juu sasa Wakenya waweza kuwa wanateseka, Mbadi ako pale, alafu mseme hao ni news venye tunafaa tu watch. Heri bwana wewe kama ni Mkenya kamili, ukianza kuona broad based government, endi watch hata mpira. Vile Sifuna alisema jana. Wewe unawatch vitu kama hizo, unakuja unakuwa na akili, unakuwa wazimu. Hata cartoon, watch cartoon. Hata ingia TikTok. Kama umeshinda na TikTok, uko na bundle. Ingia mahali fulani watch vitu zingine tofauti, lakini si broad based government. Sasa niambia ofisi ya Ruto kama ndio inakuwa kila siku inafanyiwa renovation ya 4 point something billion. Niambie ukipiga kwa mwezi, kwa nini, kwa mwaka, hiyo ni pesa ngapi? Na mwenye ako kwa treasury ni nani? Ni Mbadi. Hiyo pesa yeye ndiye anatoa. Alafu tuambie Kenya hatuna pesa. Pesa tuko nazo. Lakini wenye wanatumia ni mataikuni. Alafu nakuja unapata mjinga 2027 anasema Ruto tosha, anasema baada yako sawa, anasema sijui pesa inalala Homa Bay, sijui pesa inalala wapi, ati stima sijui inalala wapi. Kutoka baada aingie kwa kiti, aingie awekwe apatiwe treasury akiwa na Raila. Sisi walio tukakuja tukaambiwa Raila akiwa president, Oparanya atapatiwa treasury. Mbona akiingia kwa kiti akakuja wakapatiana Mbadi? Si ni mtu anajipenda. Ukuje Mbadi mwenyewe amekuwa treasurer. Watu wanalia, wanajaliwa wanasema ati pesa inalala kwetu, inalala sijui Homa Bay. Ni kitu gani yenye Mbadi amefanya Homa Bay? Yenye wanaweza kusema but sasa ameingia kwa serikali na ni treasury, amefanya kitu ya maana. Hata barabara ya kwao nimeona juzi, unapata barabara imekuwa kama ni sewage, kama hizi barabara zinalimwa hapa. The same same Raila amekuja ametengenezwa na Uhuru barabara ya kuingia kwake. Then ukikuja bado the same, ukiona mtu kama CEO Wafula Chebukati, the same same walianza kuonyesha wakasema ati wafungie hapo nini, mablockers wasionyeshe barabara. Ukuja Opiyo Wandayi, the same same. Alafu kweli sisi kama Wakenya tutaongea aje? Unajua at least mimi nakujanga nasema yeri mimi nikuwe na stress, lakini ule mtu mwingine asikuwe na stress. Kwa sababu gani? Mkenya saa ile anaumia, unakuja unaangalia baadaye amesema ati pesa imepotea kwa treasury. Ruto akiingia kwa uongozi walisema walipata 200 million. Ati walipata kama hakuna kitu. Hizi pesa zote zinatoka wapi? Juzi amekuwa China, amekopa tena nyingine. Sasa tunaambiwa Israel ndio inawapatia 2 point something billion. Ukikuja kuja USA kutoka ukimwi ingie Kenya, hii Kenya yetu tunaambiwa tuko na deni ya 17 trillion. Tutailipa aje? Ndio kwa sababu imegwama. Alafu tena unakuja unapata Mbadi yeye kazi yake tu kusema ati tumepoteza. Mimi naambia Sifuna congratulations. Uko tu kama mimi. Heri tuwatch na wewe tukue cartoon, hata tuende TikTok tuwatch.
Lakini kuochi hizi maneno za serikali. Hata kwanza Sifuna usioche hata hii matanga. Hiyo ni ujinga. Juzi nimeona pia umefurahia vile mimi nimefurahia. Ukisema kama uwezi ukakaa na mwananchi wa kawaida, ukikufa hata kusherehekea kabisa. So mimi naambia Sifuna, umefanya ile umeongea vile mimi pia nilikuwa nafikiria. Baada ya kuochi serikali, wacha niochi cartoon ama niingie TikTok. Asanteni.